WATANZANIA wachomoza kujinoa kuhusu masuala ya utalii Dubai. Mimi ni Kelvin Nyorobi na hii ni MwanaHALISI TV. WATANZANIA wameanza kuchomoza katika shindano la kuwania tiketi za bure kuelekea nchini Dubai kutembelea maonesho ya kibiashara yani Dubai Expo 2020, kushiriki tamasha maarufu la muziki la Afrobeat Zone Sound Off pamoja na kutembelea vivutio vya kitalii vilivyopo nchini humo. Tanzania ambayo itatoa washindi watano kati ya 70 watakaopata fursa hiyo, pia washiriki wake watajifunza namna ya kuendesha biashara hiyo ya utalii na kubadilishana uzoefu, hasa ikizingatiwa Dubai ni mojawapo ya majiji bora ya kitalii duniani. Taarifa iliyotolewa wiki hii kwa vyombo vya habari na idara ya uchumi na utalii Dubai, yani DED, ambayo ndiyo waandaaji wa tamasha na maonesho hayo, inaeleza kuwa hadi sasa Tanzania ni miongoni mwa nchi 9 ambazo washindi wake wameanza kujishindia tiketi hizo. Washindi wa awali wameibuka kutoka nchi za Marekani, Nigeria, Kenya, Ghana, Zambia, Uganda, Uingereza na Angola, ambazo ni kati ya nchi 14 ambazo kila moja itatoa washindi watano watakaojishindia tiketi hizo. Zaidi ya nafasi 70 za bure zimetolewa kwa mashabiki wenye bahati kwenda kushuhudia tamasha hilo na kujionea vivutio vya utalii. Akizungumzia tamasha hilo, nyota wa muziki raia wa Nigeria Oladapo Oyebanjo maarufu kwa jina la kisanii kama D'banj, ambaye pia ni balozi wa tamasha hilo la Afrobeat Zone Sound Off, amesema lina fursa nyingi na za kipekee. D'banj ametolea mfano kuwa katika ziara yake ya kwanza alikutana na mshauri wa nyota kutoka Marekani Kanye West, na sasa mambo yanazidi kumwendea vizuri. Amesema mashabiki watakaoshinda katika bahati nasibu hiyo wataambatana na watangazaji wa redio nchini mwao ambao wameteuliwa na kufadhiliwa na idara ya uchumi na utalii ya Dubai, yani DED. Washindi hao wanaotarajiwa kuelekea Dubai Machi mwaka huu watapata fursa ya kusafiri na mwenzi mmoja, kwani watapata tiketi mbili za kwenda na kurudi, malazi, tiketi ya kuingia kwenye maonesho ya mwaka 2020 na kuingia katika tamasha la kipekee la Afrobeat Desert Safari Party na shughuli zote zinazohusiana na Sound Off. Mkali huyo wa Afrobeat Yan D'banj, ambaye alikuwa msanii wa kwanza wimbo wake wa Oliver Twist wenye mahadhi ya Afrobeat kuingia katika chati za nyimbo 10 bora Uingereza, ameahidi wageni watakaohudhuria sherehe hizo kuwapa burudani ya kukata na shoka kupitia uzoefu wake katika tasnia ya muziki aliyonayo. Katika tamasha hilo la Sound Off ambalo linatarajiwa kufanyika tarehe 3 hadi 9 Machi mwaka 2022, D'banj ameahidi kushusha mvua ya burudani, hasa ikizingatiwa watu wengi wataingia katika tamasha hilo ambalo viingilio vyake vimepunguzwa. Mimi ni Kelvin Nyorobi na hii ni MwanaHALISI TV.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.